Kwa nini watu waliookoka wanaomwamini Yesu Kristo hawaoni miujiza katika maisha yao? Hilo ndio somo la leo. Chukua daftari lako. Kwa miaka mingi sijawahi kuhubiri au kufundisha kwa Kiswahili. Kwa hiyo ukiona kuna changamoto fulani, wewe unielewe tu, usifikiri ni kujifanya. Kwa nini? Kwa nini Wakristo wengi wanamwamini Yesu vizuri, lakini na matatizo yapo mengi, ila ni watu kama wameridhika fulani hivi, wamefanya maamuzi ya kuzoea matatizo. Kwa mtu anayazoea matatizo, anaona kama matatizo ni kitu rafiki, na wengine wanaambia nishazoea bana. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu kukukataza usizoee matatizo. Mnasikiza watu wa Mungu? Usizoee nini? Tatizo usilizoee, usikubali kuzoea tatizo, usikubali kuzoea shida. Shida yoyote inayokusibu, tafuta namna ya kuiinukia. Sasa watu wengi hawaamini katika miujiza, na wengine hawajui kama hawaamini. Utawajua kuwa hawaamini wakipata shida. Hamna namna anavyomkimbilia Mungu, hamna namna anavyomtafuta Mungu, anakubali tu aende hivyo hivyo tu, bora liende. Si Ukristo. Ukristo wa kweli katika Biblia umeambatana na ishara na miujiza na maajabu. Mtazamo wa kutokuamini katika miujiza unasababishwa na vitu gani? Kwanza, mtazamo wa kithiolojia au kimafundisho ambao ni hafifu unasababisha watu wasiamini katika miujiza, deformed theological perspective. Mtazamo ambao ni mlemavu. Leo mtumishi wa Mungu mpaka kieleweke tu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona nicheka Lusekelo? Nitakuita utafsiri hapa. Mtu ukiwa na mafundisho potofu kuhusiana na somo la ishara na maajabu au miujiza, hutapokea miujiza katika maisha yako. Katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 14 mpaka wa 18. Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 mstari wa 14 na kuendelea. Tumefika? Jamani, wewe mnakuja na Biblia na madaftari. Mbana we, kama nikiona unanizingua, yani wewe hujali, upo tu kanisani. Hiyo ndio inasababisha watu wengi hawaendelei kwa sababu hawana roho ya kujifunza. Ni lazima ujifunze. Jamani, tukote watu wa maandiko umeshaweka kwenye skrini. Haya, mtu mmoja aje anunue skrini kubwa moja likae hapa, na sisi tunaosimama huku tuwe tunaangalia. Sio hela nyingi kiivo. Nchi 32 inaweza ikatutosha au 40. Tuanze kusoma. 1, 2, soma.
Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale walimuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia,
Jamani, wangapi mnajua kusoma hapa? Haya, naomba uache microphone. Maana naona wanaamua kudandia microphone. Tuanze kusoma. 1, 2, 3. Mstari unaofuata, endelea.
Rudia mstari wa 14. Rudia. Unajua kwa nini nimewambia mrudie? Mara ya kwanza sijui mliishia njiani. Kuna watu wamesoma kidogo tu wakaacha. Sasa nikajiuliza, huu mstari umekuwaje mfupi hivyo? Jamani, ukiwa kanisani uwe focused. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unashiriki, ukiambiwa fanya hivyo unafanya. Baraka zina gharama yake, watu wa Mungu. Yesu aliwakemea kwa sababu gani? Yesu aliwakemea kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawakuamini nini? Hawakuamini muujiza wa Yesu kufufuka, hawakuamini. Yaani walivyoambiwa hawakuamini. Yesu akawafanyaje? Ndugu yangu, Yesu aliwafanyaje? Ulikuwa haupo hapa. Ulikuwa unaitikia tu. Yesu aliwafanyaje? Yesu aliwafanyaje? Yesu aliwafanyaje? Aliwakemea. Jamani, umesoma, msio mnatoa haraka sana maandiko. Watu wako hapa ili kujifunza Biblia. Yesu aliwafanyaje? Yesu aliwafanyaje? Nikija kwako nikafanya hivi, jamani, sasa kwa nini uliambiwa kwamba nimefufuka lakini wewe ukawa hauamini? Sio vizuri hivyo, sio vizuri. Nimekukemea. Hiyo ni kukemea. Hiyo ni kukemea. Hiyo ni kufanyaje? Kulalamika. Mmoja anasema ni kubembeleza. Kukemea ni hivi: wamekwambia nimefufuka, kwa nini unakuwa na mashaka mashaka? Kwa nini? Umeona mtu pale amefufuka, umeona mtu kaponywa, wewe kwa nini una mashaka, hutaki kuamini Mungu atakuponya? Leo hii sasa tukija tunawahubiria hivyo, mnasema mchungaji mkali. Lakini Yesu alifanyaje? Yesu alifanyaje? Sio kwa kuzini. Aliwakemea kwa kutokuamini muujiza. Watu wengi hawajui kwamba kutokuamini ni tatizo kubwa mno, kiasi kwamba lilifanya Yesu apaze sauti yake, awe mkali, awakemee watu kwa kutokuamini muujiza. Leo hii tunajua labda mtu akizini ndo akemewe. Hata anayeshindwa kuamini anatakiwa akemewe. Wewe kama hauamini Mungu atakuinua, inatakiwa mimi nikukemee kwa kukosa imani, sio nikubembeleze kama alivyosema sijui nani pale. Sasa nyie mnataka wachungaji tuwe tunakuja tunawabembeleza. Jamani, kila siku tunawaambia Yesu anaponya. Mwe na imani jamani, mwe na imani. Sasa jamani, mnateseka hivi huku mna Yesu, mwe na imani. Ndio watu mnataka tuwafanye hivi. Biblia inaniruhusu kukukemea usipoamini, kwa sababu Yesu alikemea na alisema kazi ninazozifanya nyie mfanye hata zaidi ya hizo. Kwa hiyo kama Yesu alikemea kidogo, mimi nakukemea sana. Watu wengi hawapokei miujiza kwa sababu hawaamini katika miujiza. Wana mafundisho na mtazamo potofu kuhusiana na miujiza. Hawajui kama kupokea muujiza ni haki yako ya kibiblia. Tuendelee kusoma mstari wa 15. Nilifundisha Ijumaa, narudia tena. Mstari wa 15 umeshawekwa hapo. 1, 2, soma.
Mstari wa 16 soma. Mstari wa 17 soma. Na ishara hizi zitafuatana na hao wanaofanyaje? Mimi naomba kukuuliza wewe hapa ni muaminio au sio muaminio? Wewe hapa ni mpagani au umeokoka? Unamwamini Yesu au haumwamini? Biblia inakuambia kama wewe unamwamini Yesu, ishara hizi zitafuatana na hao wanaoamini. Tunataka kuzisikia hizo ni ishara gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na mtazamo potofu. Ukristo bila muujiza hakuna Ukristo. Ukiondoa muujiza hamna Ukristo. Sisi tunajiita leo tumeokoka kwa sababu kuna muujiza Yesu aliufanya, alifufuka. Na Mungu walikemewa watu kwa kutokuamini huo muujiza. Ndio muujiza sasa uliofanya wakemewe. Ukiondoa miujiza huna Ukristo. Wanaosema sisi Wakristo halafu hawaamini katika miujiza, kimbia, usikae karibu na hao watu. Hayo ni mafundisho potofu. Biblia inazungumzia miujiza kuanzia Mungu alivyoumba ulimwengu. Yaani kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, Biblia imejaa miujiza tu. Alafu wewe useme huamini katika miujiza. Toka utafute mahali pengine. Hapa tunaamini miujiza. Ishara hizi zitafuatana na hao. Ishara gani? Tusome. 1, 2, soma. Ziko hapo. Na ishara hizi zitafuatana na, sasa zisome. Kwa jina langu watatoa pepo waaminio, sio wachungaji, waaminio. Yaani wewe hapa pepo akizingua inatakiwa mimi nisiite sijui mpaka mzee wa kanisa nini na kuopoa wewe tu. Hebu dili na huyu pepo hapa. Unang'ang'ana hapo mwanawani. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka pepo anasalimu amri. Ndio inavyotakiwa hivyo. Sijui umenielewa vizuri? Ukizunguka huko kwenye safari za kikazi, sio ukiona mtu ameanza kutetemeka unahamia kiti cha pembeni. Unamdhibiti. Unasikiza watu wa Mungu? Huhitaji kuwa mchungaji kukemea pepo. Sifa ya kukemea pepo unatakiwa uwe umeokoka. Ndio sifa imesemwa kwenye Biblia. Uwe unaamini. Leo hii watu unakuta yani akianguka mtu na pepo, siombi aanguke mtu hapa, lakini mmoja akianza unaona watu wanahamia viti vingine. Mimi nawashangaa, siwaelewi. Sisi wakati tumeokoka hata hatujui Biblia vizuri, tulifundishwa mapema, pepo unaweza ukamdhibiti kwa jina la Yesu. Mimi nilikuwa nadhibiti mapepo hata kabla sijajazwa Roho Mtakatifu, kiubishi ubishi hivyo hivyo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ilikuwa tunaenda kanisani Jumapili, yani tunatamani kweli kuona kuna pepo linalipuka. Yani ile analipuka hajafika chini, tuishamdaka vijana kama 10 wote wamemzunguka. Inabidi yule mwenye ufahamu aje aseme jamani, msimuumize. Maana mwingine kakaba shingo, mwingine kanakandamiza kichwa, mwingine amekamata mguu. Kwa jina la Yesu pepo. Kila mmoja anataka angalau aonje ile experience ya kukemea pepo ikoje. Siku hizi akilipuka pepo, waumini wote unaona wanahama kiti. Wanangoja mtumishi wa Bwana kutoka madhabahuni ndiye ashuke kukemea pepo. Nani amewafundisha hizo imani? Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Na ngoja niwape siri. Siku yoyote ukienda mahali ukawa naomba au unafundisha neno la Mungu au unamshuhudia mtu, ukiona pepo limelipuka usiogope. Pepo kulipuka kuna maana limesha kuogopa wewe, ndio maana linalipuka. Mnanielewa au hamjanielewa? Na wamegea siri tu. Ukiona labda unaongea na mtu mapepo yakaanza kulipuka, changamka. Hiyo ni kusema yamesha kuogopa. Yangekuwa ya kuogopa yangeendelea kula starehe tu. Lakini ukiona tu unaongea neno la Mungu au unaomba au pepo linaanza kujidhihirisha, usiwe mnyonge. Usiwe nani?
Yaani pale gangamara kabisa. Hapa kanisani bwana tuna mtoto mmoja. Sasa hivi sijui yuko wapi. Simkumbuki yule mtoto. Aliendaga sijui na wazazi wake Dodoma huko. Wakawa wamekutana familia nini na nini, mapepo yakalipuka. Alikuwa wakati huo nafikiri alikuwa na miaka 9. Kwa wakati huo ushuhuda unatolewa. Alikuwa na miaka 9. Sijui wangapi mnakumbuka huo ushuhuda. Akaja angalau nimepata mtu alishuhudia kanisani. Tena hata uwezo wa kushuhudia hana. Kaligangamara ndugu yangu, afu pepo sio limelipuka kwa mtoto mwenzake, kwa mtu mkubwa kenyewe kako hivi. Kukemea mpaka kainue hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia mtu puu. Kakang'ang'ana na pepo. Pepo akatoka, katoto ka miaka 9. Hapa hapa kanisani. Pepo akatoka. Hivi vitu vinawezekana bwana. Kwa jina la Yesu hivi vitu vina. Anzeni kuamini katika ishara na miujiza. Ni haki yako ya kibiblia. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa maana nyingine utajazwa Roho Mtakatifu uanze kunena kwa lugha. Hiyo ni haki yako kama mtu umeokoka. Leo hii watu hawaamini hata ukimwambia utajazwa Roho Mtakatifu. Hey, mimi kweli? Hey, ukija kanisani unasikia wengine wanaomba wananena kwa lugha, wewe umeshajiweka pembeni. Muujiza wa kujazwa Roho Mtakatifu umeshajinyofoa, umejitenga nao, hauuamini. Ni vitu vinawezekana, ni haki yako ya kibiblia. Si mnasikiliza watu wa Mungu? Unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu na ukanena kwa lugha, imesemwa kwenye Biblia. Kataa kuwa na upentekosti chotara. Yaani haieleweki kama wewe unaamini katika nguvu ya Mungu au hauamini. Yaani upo upo tu, haieleweki. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kanisa la leo limekuwa kanisa dhaifu duniani kwa sababu watu wamebakiza kuziona nguvu za Mungu madhabahuni. Yaani wanataka wamuone tu mtumishi wa Mungu akifanya vitu vitu tu, matukio makubwa madhabahuni. Wao Na wakitoka hapo, mtumishi wa Mungu wetu, baba yetu wa kiroho, sijui nani wetu, nani wetu. Wewe je? Jamani, mnasikiliza watu wa Mungu? Naomba tujenge kanisa ambalo kila mtu ana access na nguvu ya Mungu. Kila mmoja. Sio wachache ambao wamechaguliwa. Kila mmoja unaweza. Mstari unaofuata ni wa 10 na ngapi tulikuwa tumefika? Someni basi mstari gani? Wa 17. Tulisoma wa 16. Kuna wa 17 hapo? Unasemaje? Hebu soma. Ina maana Biblia ya Kiswahili imeishia hapo, hamna mstari mwingine. Hamna wataweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya. Sasa mbona muweki? Wekeni basi. Hivi watu wengine hamjui kusoma? Haya tusome wote. 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiondoe huo mstari hapo, wache hapo hapo. Watu wanapenda kuona Biblia kuona kuliko picha ya mchungaji kwenye screen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watashika nyoka. Hapo ndo watu wengi wanasema, Pastor, kushika nyoka tena? Unajua Biblia inatuambia tusimjaribu Mungu. Haufundishi kwenda kwenye majani kutafuta nyoka. Unasema kwamba Biblia imesema tutashika nyoka, mimi namtafuta kobra mwenyewe. Au koboko yule anaitwa nini? Black mamba. Ndugu yangu, utakufa kabla ya wakati wako. Lakini ikitokea wewe uko porini, umeng'atwa na nyoka, huna dawa, nakwambia hivi, haya mambo yanawezekana.
Unaweza ukaomba na sumu ya kobra ikafeli ukaishi. Siongei kitu sijawahi kukiona. Toro, simama. Toro, Toro. Unamwona huyu bwana huyu? Baba yake ni rafiki yangu, ni mchungaji. Amenilea kiroho nikiwa bado mchanga. Baba wa huyu hapa anaitwa Albinus Samson Muruga. Baba wa huyu hapa. Keti. Jamaa anavyofurahi nikimsimamisha mbele tu. Siku moja, sio ya kuambiwa, nikiwepo, tuko wote. Tunatoka kwenye maombi kanisani saa 9 usiku. Njia zile za vijijini, si niliwaambia nimekulia vijijini. Zile njia ambazo wakati wa masika majani huku na huku, njia kembamba afu majani huku na huku yamekutana. Kwa hiyo unatembea kwa uzoefu. Nyie vijijini kwenu hapakuwa na njia za hivyo. Nyembamba afu majani huku marefu na huku marefu. Tumepita mahali akamkanyaga nyoka. Tuko naye. Nyoka akamng'ata, nyoka akamng'ata. Tena kuna aina ya wale nyoka ambao akikung'ata meno yanabaki pale. Yale meno ya nyoka yanafanyaje? Yanabaki. Sijui ni aina gani, lakini najua wapo. Kuna nyoka akikung'ata meno yanafanyaje? Yanabakia mawili hivi. Pap. Nyoka akamng'ata, nipo tu naye hivi. Nyoka kapotea wala hatukumuua. Kijijini tumetembea, tumefika nyumbani, tunaenda kuwasha sasa kibatari. Hata tochi hamna, kibatari. Nyie hapa mnavijua, wengi hapa hamjui kibatari. Zamani vilikuwepo akina mama tilia wanauzia huko. Siku hizi wa China wameleta taa, vibatari vyote vimepotea. Kale kataka na waka hapo kana utambi. Tukawasha kibatari. Tukaangalia, tukakuta miba ya nyoka, nini, meno ya nyoka haya mawili kamgonga hapa karibu na kisigino. Nyoka, sumu imeanza kupanda, anasikia uchungu. Hospitali mbali. Kile kijiji anakifahamu Rwamkoma kimezungukwa na mito. Wakati wa mvua kubwa hutoki, hamna gari inayoingia wala kutoka kwenye hicho kijiji. Kimezungukwa na mito kote, mito miwili mikubwa. Sasa utaufuata mto mpaka mwisho ili uzunguke. Hamna daraja wakati huo. Mvua ikinyesha wa kijijini ni wa kijijini, ambao hawako kijijini ndio hivyo. Usiku unafanya nini? Rika shota zikri kasikatike. Biblia inasema tutashika nyoka wala hazitatuzuru. Tukaomba, tunanena kwa lugha. Sasa ukweli nisikudanganye, mimi nilikuwa naomba lakini nilikuwa bado mchanga kiroho, ila na kama na support tu yani. Sasa unajiuliza hii kitu inawezekana kweli? Hii kitu inawezekana? Mtu kishaanza kutokwa jasho. Kwa hiyo naomba, nipo nacharuka na mimi nacharuka. Yani ndugu, ukiwa na wenye imani na wewe jiunge humo humo tu. Haleluya. Jiunge tu, jiunge tu. Mbele itajulikana huko mbele kwa mbele. Kwa hiyo na mimi nikacharuka kwa jina la Yesu, sumu na kukemea. Lakini ndani ninawaza sumu. Ndugu yangu, risala ya kwanza, risala ya pili, mwisho akasinzia usingizi. Mimi sikulala. Kila wakati namsikilizia huyu kafa au bado yuko macho. Asubuhi kuna kucha, akachukua kile kidude. Vijijini kuna vitu walikuwa navyo vya kung'olea miba. Akang'oa ile miba miwili akaitupa huko. Akasema twendeni shambani. Tukaenda kulima shambani. Hatukwenda mpaka leo, yupo ni mzima, yuko Morogoro hapo. Mchungaji Albinus Samson. Wewe yani wewe ungekuwa hujazaliwa, yani usingekuwepo wewe. Hivi vitu vinawezekana. Mnasikiliza watu wa Mungu? Hivi vitu vinawezekana. Aminini katika miujiza. Biblia ni kitabu cha miujiza. Acha mafundisho potofu yanayokufanya uone miujiza ni kitu kisichowezekana. Miujiza inawezekana. Mwambie jirani yako miujiza inawezekana. Mwambie tena miujiza inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Wengi hapa mna shida mbalimbali kubwa zimewazidi uwezo. Katika hii dunia hutakaa siku zote unakutana na mambo unayoyaweza tu. Kuna siku utakutana na jambo ambalo huliwezi, limekuzidi kimo. Hapo unahitaji nini? Unahitaji nini? Muujiza. Unajua nimeshindwa kuendelea, nina pointi nyingi. Nimeshindwa kuendelea na sidhani kama nitaendelea zaidi ya hii kwa leo. Na hii nimeihubiri Ijumaa, lakini bado nasikia upako wa kuihubiri. Ijumaa nimehubiri hapa. Na najua ni kwa sababu tuko kwenye msimu ambao Mungu anataka kuanza kufanya miujiza ya kibinafsi, yaani kila mtu apokee muujiza. Shida yako inayokusibu, amini kwamba Mungu anaweza kukufanyia muujiza. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Ni nini kinachokusumbua? Sio jambo la kwanza ambalo Mungu ndo anakutana nalo kwanza. Kuna watu walikuwa na shida kuliko wewe. Kuna watu walikufa wakazikwa wakaoza, lakini wakafanyiwa muujiza wa kufufuliwa. Na wengine ilikuwa waende jehanamu. Hivi tunaambia ni vitu vimetokea. Sikumbuki ilikuwa mwaka gani, usiku nafikiri kwenye saa 9 hivi. Kwanza kuna mahali ambapo sijui kama yuko hapa Naomi Moses, yuko hapa, alikuwa kwenye ibada ya asubuhi. Kuna mahali alikuwa anafanya kazi mshirika wetu Mama Gratis au Naomi. Sasa alikuwaga mhasibu wetu. Kwa hiyo nilikuwa napitisha nigongee muhuri kwenye ka document. Lakini nilipofika ofisini kwake ilikuwa hapa maeneo ya Morocco. Kumbe ana mfanyakazi mwenzie dada mmoja ambaye kwa miaka kila akipata ujauzito ikifika mwezi ule siku, wakati wa kujifungua lazima ajifungue mtoto amekufa. Imetokea karibu mara 4. Kwa hiyo sasa alikuwa mjamzito na wakati wowote anatakiwa kwenda hospitali. Kwa hiyo ameamua kuja ofisini makusudi angalau apoteze mawazo, kwa sababu anajua huyu naye atakufa. Kwa hiyo kuliko akae nyumbani ni bora angalau aende kanisani, ni ofisini, azugezuge tu hapo. Sio kwamba wamemnyima ruhusa, lakini anaona angalau impotezee mawazo. Sasa ghafla nilivyofika, huyu mshirika wetu akamwambia mchungaji wetu yuko hapa, ungependa kuongea naye? Yule akasema hey. Pale pale nikabananishwa, nikapelekwa kwenye kiofisi kidogo, kuna viti kama vitatu na kameza. Akaenda akaitwa kaja. Nikamuuliza shida yako ni nini? Akanieleza msiba mzima na kula alikopitia. Nikamfundisha kutoka katika kitabu cha Marko sura ya 11 kuanzia kifungu cha 23 kushuka chini kwa lisali moja. Mimi ukija nikuombee sikuombei mpaka nikufundishe. Kama hutaki chukua time. Kwa sababu watu wengi wanafikiria unakuja tu haya kwa jina Yesu pokea. Akitoka hapo hamna chochote kinachotokea kwa sababu ufahamu wake ni mdogo. Baada ya kumfundisha nikamwombea na nikamwambia this time utanyonyesha mtoto. Nikaondoka. Kumbe nimeondoka tu huyo hospitalini. Uchungu ukapanda, akaenda hospitali akajifungua mtoto hapo. Amejifungua mtoto, yule mtoto amekosa oxygen, anataka kufa. Bado wanahangaika hangaika hivi, katoto kakafa. Madaktari wanataka kumtoa wakafunike kale katoto. Mama akapiga, Wakenya wanasema akapiga nduru, akapiga kelele, akasema haiwezekani. Mtumishi wa Mungu ameniambia this time mtanyonyesha mtoto. Hakuna mtoto wangu, lazima mimi nimnyonyeshe. Hafi mtu hapo. Mtoto kisha kufa. Madaktari wameconfirm, wanataka sasa wamtenganishe kwa sababu sasa huyu sio mtoto, ni maiti. Mama akakataa. Mimi lazima nimpigie simu mchungaji.
Sasa wakasema ili huyu mama atulie, tunaona amepaniki, ngoja tumruhusu apige simu kwa mchungaji. Kupiga simu mchungaji, usingizi ndo huo. Mimi nachelewaga kulala, lakini mke wangu huwa anawahi kuamka. Yeye kaipokea simu. Kuipokea simu, yule mama akajieleza. Bahati nzuri nilikuwa nimemsimulia kilichotokea. Alivyojieleza, mama mchungaji akasema, weka mkono juu ya mgonjwa, ya maiti. Watu wapo wanaona, na mmoja wapo hakujua, alikuwa ni mshirika wetu, anafanya kazi pale, alikuwepo, ila hakujua mama mchungaji anayeomba ni mama mchungaji wake huku kanisani, hakujua. Sijui unaelewa hivyo. Mama akaanza kuomba kwenye simu, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya mauti na kuvunja. Sijui aliombaje, mimi nilikuwa nimelala, nikijaribu kuigiza nitakuwa nasema uongo. Wala hakuniamsha. Natamani angeniamsha na mimi nishiriki kwenye kamuujiza ka kufufua mfu, maana sijawahi kufufua mfu. Lakini sasa kawa nimechelewa. Lakini mtoto ghafla ndio huyo, pap, mtoto akaamka. Tunazungumza mtoto ambaye mpaka leo yupo, mpaka leo. Bahati mbaya sana, sijui bahati nzuri au mbaya, mume wake ni wa madhehebu hayo, kwa hiyo akamwambia hamna kwenda huko. Lakini mtoto, na sio huyo tu, kuanzia hapo watoto, watoto, watoto wakawa wanapatikana. Walikuwa na kanasari school, mume wake akapata scholarship kwenda Ulaya. Wao ndio walituletea viti vya kwanza vya watoto, viti vyote vya shule. Kulikuwa na tuviti twa mbao tufupi twa watoto. Wao ndio walitoa sadaka hivyo viti. Lakini mtu alifufuka, mtoto akafufuka, alimleta kanisani, watu wakamuona. Sasa alivyomleta kanisani, ndio mmoja sasa wa wahudumu wa hiyo hospitali ambaye ni mshirika, ndio anashtuka, nilikuwepo siku hiyo. Kumbe yani akiwa pale hospitali yeye hakuelewa nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uzungumze watu kufufuka, wanafufuka. Wagonjwa kupona, wanapona. Walioumwa na nyoka hawafi. Alafu wewe bado hutaki kuamini miujiza kwa staili gani? Simama umpigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Ni msimu wa miujiza. Sema ni msimu wa miujiza. Kuna watu wengi hapa mna changamoto ambazo mmefikia mahali hamjui tena mfanye nini. Wazungu wanatumia neno I don't know what else to do. Yaani umefikia mahali hujui tena ufanye nini. Umefika mwisho wa maarifa yako, mwisho wa connection zako, mwisho wa hela zako, mwisho wa kila kitu. Ukifika mwisho wa kila kitu, Mungu huwa anaanzia hapo. Na Mungu anataka kukufanyia muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana.